Fayambaghi ala almuslimi, inampasa huyu Muislamu an ya'mura hadhihi al-ashra min Dhilhijja, atumie wakati na nafasi ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhilhijja, min ta'ati llahi, afanye mambo ya kumtii Allah jalla fi ula, min as-salati, kama kuswali, wasiyami, na kufunga, wasadaqati, na kutoa sadaka, wa qiraati alqurani, na kuisoma Qur'an, wa birri alwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili, wa silati arhami, na kuunga uzao kupitia siku hizi 10 za mwezi wa Dhulhijja. Haya ni baadhi ya mambo mema ambayo yametajwa, mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye ndani ya siku 10 hizi: kuswali kwa wingi, kufunga kwa wingi. Kuna wale ambao washaanza tangu tarehe 1, leo tuko tarehe 3. Kuna wale labda hawajaanza, pengine walikuwa hawajui ubora wa kufunga ndani ya siku 10 hizi. Basi mtu anatakiwa afunge, kwa sababu saumu yako unayofunga inakuwa ni bora kuliko yule aliyekwenda kupigana jihadi akarudi akiwa hai na akarudi akiwa na mali yake. Unapofunga una ubora mkubwa amama Allahi jalla wa ala. Lakini vile vile tujitahidi kutoa sadaka, hata kama mfano we ni bakhili, ni mgumu, lakini ndani ya siku 10 hizi toa sadaka kwa wingi. Sadaka unayoitoa ni bora zaidi kuliko sadaka ambayo utaitoa kinyume na siku kama hizi. Lakini vile vile jitahidi kusoma Qur'an, jitahidi kuwafanyia wazazi wako wema. Leo kuna watu wamekosana na wazazi wao, hawaongei na wazazi wao, hawawasaidii wazazi wao. Watumie fursa hii na nafasi hii ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ili kupatana na familia zao, ili waelewane wazazi na watoto wao. Ni bora zaidi ukilifanya ndani ya siku 10 kuliko kulifanya jambo hili la kusuluhishana baina yako wewe na familia yako, baina yako wewe na wazazi wako, utakapofanya kinyume na siku 10 hizi. Wayushra'u al-iktharu min dhikrillah, na ndani ya siku 10 hizi ni sheria watu wafanye wingi kumtaja Allah jalla wa ala, bitakbiri, kwa kuleta takbira, kusema Allahu akbar, watahlili, na kusema la ilaha illa Allah, watasbihi, na kusema subhanallah, watahmidi, na kusema alhamdulillah, walistighfari, na kusema astaghfirullah. Haya maneno unatakiwa uyaseme kwa wingi ndani ya siku 10 hizi, ni bora kuliko ukiyasema kwenye siku nyingine. Waduai, na kuomba dua mbalimbali. Kila mmoja ana shida zake, kila mmoja ana matatizo yake, ambapo anataka Allah jalla fi ula amuondolee zile shida na yale matatizo yake. Dua ambayo utaiomba ndani ya siku 10 hizi katika huu mwezi wa Dhulhijja, dua ile inakuwa na ukubwa zaidi na ubora na kusikilizwa zaidi amama Allah jalla wa ala kuliko kuja kuomba kinyume na siku nyingine. Una matatizo yako, muombe Allah jalla fi ula ndani ya siku 10 hizi. Liqaulihi jalla wa ala, kwa neno lake Allah lilotukuka, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na ili wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo ni maalum. Wal ayyamul ma'lumat, na masiku ambayo ni maalum, hiya ashru Dhilhijjati, ni hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Unapomtaja Allah jalla fi ula, kuna ubora zaidi mbele ya Allah kuliko kwenye siku nyingine. Hiyo ni Suratul Hajj aya nambari 28. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala Mkumbukeni Allah jalla fi ula katika masiku machache, katika masiku ambayo yanayohesabika. Wa hiya ayamu tashriq, na masiku yenyewe ni yale ambayo yanapatikana baada ya siku ya 10, ambayo ni siku ya 11, 12 na 13. Hizi zinaitwa ayamu at-tashriq, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye, faakthiru fihinna, fanyeni wingi katika hizo ayami tashriq, siku ambazo ni tatu baada ya ile siku ya 10, mina tahlili, kusema la ilaha illa Allah, wa takbiri, kusema Allahu akbar, wa tahmidi, na vile vile kusema alhamdulillah. Hizi ziwe ni adhkar kila Muislamu katika masiku haya bora, ili aweze kupata ujra, aweze kupata ubora mbele ya Allah, anatakiwa azitukuze siku hizi kwa kumkumbuka nani? Allah jalla fi ula. Hadithi kaipokea Ahmad, utaipata kwake kwa nambari 5446. Sheikh Albani ameisahihisha kwenye kitabu kinachoitwa Tamamul Minna, utapata ukurasa au kwa nambari 352.